Pongezi hizo amezitoa wakati wakizungumza na ZBC huko Makombeni katika zoezi la upandaji wa miche ya mikandaa katika maeneo ya wazi ya kingo za bahari iliyozunguka shehia hiyo. Wamesema katika shehia yao kumekuwa na idadi kubwa ya maeneo yaliyoathiriwa na bahari kuu, hivyo hawana budi kutumia nguvu zao zote katika kupambana na hali hiyo.
Mashamba mengi ambayo yalikuwa ya kilimo saa hizi yameharibika na yanakuwa ni ya chumvi. Lakini nashukuru sana kuona watu wa Zaka hawa, mradi huu vijana hawa wetu wa Zaka kwa kutuona kwamba Makombeni na sisi twastahiki tupate taaluma kutoka kwao, na nashukuru tumelipokea sana sie hilo, na tujitahidi kupanda mikoko na miti mingine.
Kwa wanajamii tushirikiane kupambana na haya mazingira, kwa sababu mazingira yetu ni kweli yanaathirika na maji yanakuja juu, pia mashamba. Sasa pana mashamba fulani hapo mbele, maji tayari yanasonga haya mashamba na yanaathirika sana.
Mratibu wa Jumuiya ya Zanzibar Climate Change Habiba Juma Abdallah ameeleza kuwa madhumuni ya kupanda miti hiyo ni kusaidia kupunguza kasi ya bahari kuathiri maeneo ya nchi kavu.
Tumeweza kupanda miti ya mikandaa takriban miti 5,000. Lengo na madhumuni ya kupanda miti hii ni kuweza kuzuia maji ya bahari ambayo tunajua kwamba moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kuongezeka kwa kina cha maji ambacho kinapelekea athari mbalimbali kuingia katika mashamba ya kilimo.
Hata hivyo, mratibu huyo amewasisitiza wananchi wa shehia hiyo kuthamini juhudi hizo ili malengo ya nchi ya mapambano ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi yaweze kufikiwa. Nikiripoti ni Khadija Kombo.